Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mlipuko wa bomu katika mji mkuu Mogadishu nchini Somalia. Takriban watu 9 wameuawa huku Al-Shabaab likikiri kuhusika na shambulio hilo. Waziri Mkuu wa hapo Uingereza Boris Johnson aliomba radhi bunge kwa kushiriki sherehe iliyofanyika nyumbani kwake wakati nchi ilipokuwa kwenye masharti makali ya virusi vya korona. Hata hivyo, amekataa kujiuzulu. Serikali yalaumiwa kwa sera kupunguza kuagiza bidhaa nje ya nchi kwa matumaini ya kuhimiza uzalishaji wa bidhaa ndani ya nchi. Wakosoaji wasema yasababisha mfumuko wa bei ya chakula Nigeria. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Takriban watu 9 wamekufa katika mlipuko wa bomu la kutegwa ndani ya gari katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, mapema hii leo kulingana na timu ya uokoaji. Wapiganaji wa Kiislamu wa kundi la Al-Shabaab wametangaza kuhusika na shambulio hilo. Nchi ya Somalia nayo ipo katika wimbi la mkanganyiko wa kisiasa kutokana na msuguano kati ya rais wa sasa wa nchi hiyo pamoja na waziri mkuu wake kuelekea uchaguzi mkuu. Ambwene Mwamwaja ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kwa mujibu ya watu walioshuhudia, wanasema msafara wa walinzi binafsi wanaowalinda raia wa kigeni ulikuwa unapita kusini mwa Mogadishu wakati kulipotokea mlipuko huo. Kundi la wapiganaji la Al-Shabaab limesema shambulio hilo lililenga raia wa kigeni, lakini mamlaka zimekataa kuuawa kwa raia wasiokuwa wa Somali.
Wakati tunawasaidia watu tukaona mtu mwingine anaungua. Niliona maiti hapa na mwingine pale, mmoja yuko pale na mwingine yuko upande ule, akiwemo mwanajeshi.
Nilikuja mbio baada ya mlipuko, kisha nikaona tuktuku inaingia. Nimesaidia kuondoa miili mitatu.
Kwa mujibu wa msemaji wa polisi nchini humo, amesema kwamba zaidi ya watu 15 wamejeruhiwa na mlipuko huo wa bomu lililokuwa limetegwa ndani ya gari karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa mjini humo.
Barabara ipo kwa ajili ya raia wote wa Somalia na sio watu maalum. Magari yaliyokuwa katika barabara ni pamoja na gari maalum la ulinzi, baadhi yakiwa na utawala wa jimbo la Banadir. Hakuna mtu mahsusi aliyekuwa analengwa. Watu wa Somalia kwa ujumla ndio wanaolengwa. Bado hatujatambua wahusika. Polisi nchini Somalia inaendelea na uchunguzi na tutaliweka wazi.
Somalia imekuwa katika mzozo wa kisiasa tangu Februari mwaka jana baada ya kushindwa kuafikiana kuhusu kuandaa uchaguzi mpya. Mgogoro huo ulizua mvutano mkali wa madaraka kati ya Rais Mohamed Abdullahi Mohamed na waziri mkuu wake Mohamed Hussein Roble. Chini ya makubaliano yaliyotangazwa siku ya Jumapili baada ya mazungumzo kati ya Roble na viongozi wa majimbo, uchaguzi wa wabunge uliokuwa ufanyike kufikia mwishoni mwa mwaka jana sasa umepangwa kumalizika Februari 25. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mtoto wa kiume wa Malkia Elizabeth, mwanamfalme Andrew, anakabiliwa na kesi Marekani dhidi ya madai ya udhalilishaji wa kingono baada ya jaji jijini New York kukataa jaribio la kutaka kesi hiyo itupiliwe mbali. Mshtakiwa wake Virginia Giuffre amesema kuwa alikuwa mwathirika wa biashara haramu ya binadamu uliofanywa na Jeffrey Epstein na kwamba mwanamfalme Andrew alimdhalilisha alipokuwa na umri wa miaka 17. Andrew amekana mashtaka hayo katu katu. Visiwa vya Zanzibar leo vimeadhimisha miaka 58 tangu kufanyika mapinduzi, huku malengo kwa sasa ikiwa ni kujenga uchumi upya na kuangalia uwezekano wa kupata fursa kwenye uchumi wa buluu. Januari 12 mwaka 64 itakumbukwa kuwa siku ambayo Zanzibar ilimpindua Sultan na kuunda serikali yao. Katika kuimarisha uchumi, Rais Hussein Mwinyi ameelezea uchumi wa buluu ni pamoja na kuvutia wawekezaji kwenye utalii, uchimbaji wa mafuta na gesi pamoja na kuwekeza kwenye uvuvi.
Utafiti mpya umegundua kuwa wanawake wanaonyonyesha wana nafasi ndogo ya kupata ugonjwa wa moyo au kupata kiharusi ukilinganisha na wale wasionyonyesha. Wanasayansi huko Austria waliochambua data kutoka kwa kina mama zaidi ya milioni 1 wanasema kunyonyesha kwa miezi 12 au zaidi kunapunguza hatari ya kupata maradhi hayo. Kunyonyesha pia kunahusishwa na faida nyingine za kiafya za kina mama ikiwemo uwezekano mdogo wa kupata kisukari, saratani ya kizazi na ya ziwa. Waziri Mkuu wa hapo Uingereza Boris Johnson ameliomba radhi bunge kwa kushiriki sherehe ya vinywaji iliyofanyika nyumbani kwake wakati nchi yote ikiwa kwenye masharti makali ya virusi vya korona. Bwana Johnson amekataa kujiuzulu akisema alidhania anafuata maelekezo ya kudhibiti virusi vya korona kwa matukio ya kazini, lakini amekubali kuwa umma wa Uingereza unaweza usifikirie kama alivyoona yeye. Amewataka wabunge wasiingilie matokeo ya uchunguzi wa tukio hilo. Wakati wengine wakiona ni sherehe, tukio hilo la mwaka 2020 lilifanyika wakati watu walikuwa kwenye masharti ya kutokukaribiana nchini Uingereza. Wazir Khamsin ana maelezo zaidi.
Anainuka kukabiliana na hasira, Boris Johnson aliondoka ofisini kwake asubuhi na kuelekea bungeni baada ya kuibuliwa taarifa kuwa alishiriki sherehe maarufu kama Njoo na Kilevi Chako mwezi Disemba katika bustani nyumbani kwake wakati wa masharti ya korona. Atasema nini? Atasema nini kujibu hoja wa wapinzani wake?
Who knew him as a friend. Mr. Speaker, I want to apologize. I know that millions of people across this country have been extraordinarily over the last 18 months.
Bwana Spika, nataka kuomba radhi. Najua mamilioni ya watu kote nchini humo wamejitoa sana kwa miezi 18 iliyopita.
I know the anguish that unable to mourn their relatives, unable to live their lives as they want.
Najua madhila ambayo wamekuwa wakiyapitia, kushindwa kuwaombolezea ndugu zao au kufanya wanayoyapenda. Na najua hasira walionayo kuhusu mimi na serikali ninayoiongoza wanapofikiria kuwa ofisi ya waziri mkuu yenyewe haifuati kwa vitendo masharti iliyoyaweka yenyewe.
And I know the rage they feel me over the government I lead when they think that in Downing Street itself, the rules
Japokuwa siwezi kujua hatima ya uchunguzi wake, nimejifunza vya kutosha kwamba mambo hayakuwa sahihi na nalazimika kuwajibika ama kubeba lawama.
by the people who And though I cannot anticipate the current inquiry, I have learned enough.
Baada ya kuomba radhi, amekubali kuwa alishiriki kwenye tukio hilo.
Number 10 is a big department with the garden as an extension.
Aliamini kuwa na tukio la kikazi, lakini pia amekubali kwamba wengine hawakuliona kwa namna hiyo.
But Mr. Speaker,
Well, there we have it.
Haya ndiyo hayo sasa, baada ya miezi kadhaa ya kudanganya na kukana, taswira ya kudhalalisha ya mtu anayeishia ukingoni. Kujitetea kwake ni kwamba hakujua kwamba ile ilikuwa ni sherehe. Ni upuuzi mkubwa kuona utetezi wa aina hii kwa umma wa Uingereza. Hatimaye amelazimika kukubali kile ambacho kila mtu alikijua, kwamba nchi nzima ilikuwa imefungiwa ndani wakati yeye akiwa mwenyeji wa sherehe za kunywa pombe kwenye makazi yake mtaa wa Downing. Je, sasa anaweza kufanya jambo la busara na ajiuzulu?
And resign.
Tarehe 20 Mei 2020, wafanyakazi wa ofisi ya waziri mkuu walikaribishwa kunywa bila kukaribiana katika bustani ofisini kwake. Njoo na pombe yako, ilisema barua pepe kutoka kwa afisa mwandamizi. Moja ya matukio kadhaa ya mwaka 2020 yanayofanyiwa uchunguzi. Vyama vya upinzani sasa vimeungana kumtaka Boris Johnson ajiuzulu. Baadhi wanasema labda ni utani kuhusu hali yenyewe, lakini kwa Boris Johnson inaweza kuwa hali ngumu zaidi. Wazir Khamsin, BBC.
Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Katibu mkuu wa Umoja wa Majeshi ya Kujihami wa Nchi za Magharibi NATO anasema umoja huo bado unafuatiana vikali na Urusi baada ya mazungumzo yao ya kwanza ya ana kwa ana katika muda wa miaka miwili. Jens Stoltenberg amesema mazungumzo hayo yaliyokusudiwa kupunguza hali ya wasiwasi ya kuwepo kwa majeshi ya Urusi mpakani na Ukraine yalikuwa magumu. Wajumbe walioshiriki wanasisitiza hawatoyakubali matakwa ya Urusi. Urusi nayo inasema haitoi masharti, lakini inataka ihakikishiwe usalama wake. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Sherehe za Krismas za madhehebu ya Kiorthodox karibu zinamalizika. Soko la sherehe Kiev katika siku zake za mwisho. Kwa sasa sherehe zinaendelea, ingawa majeshi ya Urusi yamekaa chonjo upande wa kaskazini na wa mashariki.
The situation a little bit nervous.
Hali hii kidogo inatia wasiwasi kwa sababu hii leo ndivyo hali ilivyo na kesho hatujui itakuwa vipi.
Don't know what it will be. We got used to this situation.
Tumeizoea hali hii nadhani.
Nje ya wizara ya ulinzi kila asubuhi wanajeshi wa Ukraine waliokufa wanakumbukwa. Vita vya Donbas vinaonekana vilitokea siku nyingi, lakini vimeacha athari kubwa. Kuna kumbukizi nyinginezo pia. Tangu mwaka 2014 maelfu ya wanajeshi wamekufa katika vita Urusi inasema haihusiki nayo. Victor yuko hapa kuwakumbuka wenzake waliouawa katika vita kali ya wakati wa kiangazi mwaka 2014.
Я даже не думаю, понимаете?
Anasema hafikiri isembuse kuzungumza. Victor bado ana kofia ya chuma na fulana ya kuzuia risasi kupenya. Amejitayarisha likitokea jambo.
Mke wangu anasema, Victor, pengine usifanye hivyo. Na mimi nasema tunahitaji kujitayarisha. Hakuna mtu mwingine anayeweza kuitetea nchi yetu isipokuwa sisi tu.
NATO watafanya nini kuzuia? Kabla ya mazungumzo muhimu ya leo, naibu waziri mkuu wa Ukraine alikuwa mjini Brussels kutilia mkazo ombi la serikali yake la wanachama wa NATO.
Ukraine ina haki ya kuchagua mipango yetu yote ya usalama, ikiwa ni pamoja na mikataba na washirika.
Na uungaji mkono wa wanachama unaongezeka siku zote, hasa katika miezi ya hivi karibuni.
Katika tafiti yetu tumeshuhudia kuwa wakati Urusi inapoanza kuongeza majeshi yake mpakani, uungaji mkono wa wanachama wa NATO unaongezeka na mashauriano na Urusi yanasambaratika.
Mwishoni mwa wiki waandamanaji walianzisha vuguvugu jipya, sema hapana kwa Putin. Hawafikiri kiongozi huyo wa Urusi anaweza kuaminiwa NATO au serikali yao wenyewe wawe wakikubaliana. Chamomari Matata, BBC.
Mfumuko wa bei ya chakula nchini Nigeria uliongezeka mwaka jana hadi kufikia asilimia 22 katika sehemu ya kwanza ya mwaka. Serikali inalaumiwa kwa sera yake ya kupunguza kuagiza bidhaa nje ya nchi ikikusudia kuhimiza uzalishaji wa bidhaa ndani ya nchi. Lakini uzalishaji huo haukutosheleza mahitaji. Kutokana na hilo, kupanda kwa bei kumeathiri kwa kiasi kikubwa matumizi ya wananchi wa Nigeria na kumesababisha kioja kipya cha kununua vyakula vilivyofungashwa kwenye vifuko vidogo. Zawadi Machibya anaarifu zaidi.
Vyakula kwenye vifuko vidogo au pakiti ilikuwa si kawaida kuonekana nchini Nigeria. Mtindo huu ulianza mwaka jana tu. Katika kujaribu kutatua hili, watengenezaji wa bidhaa wameanza kuuza vyakula kwenye vifuko vidogo na unaweza kupata karibu kila kitu. Pakiti za vyakula vya watoto wachanga, mafuta ya kupikia, vyakula vya nafaka na taulo za hedhi. Kutoka Abuja hadi Lagos, masoko makuu hadi yale ya wazi, bei za vyakula zimepanda na wafanyabiashara wake na wateja pia wanataabika.
Majani haya machungu tulikuwa tunanunua kwa karibu dola 50, lakini sasa yanauzwa kati ya dola 95 na 116. Vitu vimepanda sana bei, watu hawawezi kununua.
Hebu tuchukue vitu vitatu vya kawaida vinavyonunuliwa zaidi Nigeria: mayai, maziwa na mikate. Mwaka mmoja uliopita, senti 36 za dola ungeweza kununua mayai matatu. Kwa sasa kwa kiasi hicho hicho unaweza kununua yai moja tu. Na mkate hivyo hivyo uliuzwa kwa senti 60 za dola mwaka mmoja uliopita, lakini sasa mkate huo huo unauzwa karibu dola 2, na kwa dola 1 na senti 69 ungeweza kupata katoni ya maziwa, lakini sasa katoni ya maziwa hiyo hiyo inauzwa kwa dola 4 na senti 35.
A situation whereby prices are increasing and the incomes, nominal incomes of many Nigerians stay flat, remain flat.
Hali ambapo bei zinapanda na mapato ya wananchi wengi wa Nigeria yanabaki pale pale. Kwa hiyo kiuhasilia mapato yameshuka chini, utajiri umepungua na umasikini umeongezeka.
So in real terms, incomes have declined, welfare has declined, and poverty has increased.
Ongezeko la bei limetokana na uamuzi wa serikali kupunguza bidhaa zinazoagizwa kutoka nje ya nchi ili kuchochea uzalishaji wa bidhaa ndani ya nchi. Na kutokana na hali hiyo, serikali ilifunga mipaka kwa miezi 16 kukabiliana na kuingizwa kwa bidhaa za magendo. Sasa mipaka imefunguliwa tena, lakini uzalishaji wa ndani hauwezi kutosheleza mahitaji na unajitahidi kujikusuru kufikia kile kiwango kilichokuwepo kabla ya kufungwa mipaka.
Land borders have been reopened.
Mipaka imefunguliwa tena.
From what we understand, trade flows across the borders are still slow.
Tunavyofahamu, biashara kote mipakani zinasuasua tu. Kwa hiyo chochote kinachoweza kufanywa kuboresha biashara kote katika mipaka ya Nigeria ili kuboresha uletaji wa mazao na bidhaa, nafikiri itasaidia kupunguza bei za bidhaa.
So whatever can be done actually to improve trade flows across Nigeria's borders such that it improves the supply.
Kwa sasa uchumi wa pakiti au vifuko vidogo vidogo ndio hali halisi kwa wananchi wengi wa Nigeria, na kutenga chakula mezani ni moja ya changamoto zao kubwa kabisa. Zawadi Machibya, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia Redio kila jioni saa 12:30. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Na sasa basi, katika taarifa za michuano ya soka barani Afrika, timu ya Mali imewafunga Tunisia goli 1-0 katika mechi iliyochezwa ya kundi F. Mechi ambayo ilikuwa na utata kidogo pale mwamuzi alipojaribu kumaliza mchezo muda mfupi kabla ya dakika 90. Kwingineko, baada ya ushindi wao katika mechi ya kwanza, wenyeji Cameroon wanakabiliana na Ethiopia katika mechi yao ya pili kwenye uwanja wa Olembe siku ya Jumatano. Indomitable Lions bado wanaongoza jedwali la kundi A kwa sasa na wanaweza kujihakikishia nafasi yao ya 16 bora iwapo wataondoka na ushindi mjini Yaounde kesho. Kwa hili Cameroon itajitahidi kuwapa furaha mashabiki wa nyumbani, na Ethiopia watakuwa wanajitahidi kufanya vyema baada ya kufungwa kwenye mechi yao ya kwanza na Cape Verde goli 1-0. Walimaliza mechi wakiwa watu 10 na bado wana fursa ya kusonga mbele iwapo watapata ushindi dhidi ya wenyeji.
Tomorrow is another game. It's not the same game like the last one or like Ivory Coast.
Kesho ni mchezo mwingine na hauko sawa na mchezo uliopita au mingine iliyopita.
It's different game, it's special game.
Kama wa Ivory Coast ni tofauti na utakuwa wa kipekee, lakini cha muhimu kwetu ni pointi 3.
But for us, what is the most important is just 3 points. How, I don't know really how we can win this game, but for us, we have to win this game.
Tutazipataje? Lakini ni lazima tushinde mchezo huu.
We are back again and we are in the good mood and in terms of psychologically we are prepared for the game and also physically we recovered.
Tumerejea tena na tuna hali nzuri kisaikolojia. Tumejiandaa kwa mchezo huo na hata kimwili tuko tayari baada ya kupumzika, na tutajaribu kupata chochote kwenye mchezo huo.
Hopefully we will try to see something on tomorrow match.
Na sasa basi tunaungana na mwandishi wetu mjini Yaounde ambaye ndio anakusanya virago kumalizia awamu yake ya kwanza nchini Cameroon. Salim, kesho tunaweza kupata picha nane anaelekea raundi ya 16 Olembe. Patakuwa hapatoshi, sio?
Kabisa. Swala la kufungasha virago ni swala pana, lakini kabla ya kuzungumzia mechi za kesho za kundi A, ni kujuze tu kwamba Zuhura, nchi hii kama unavyojua imekuwa na mtafaruku wa kisiasa ulioanza tangu mwaka 2015 16 wa upande wanaozungumza Kiingereza na wanaozungumza Kifaransa. Sasa taarifa ambazo tumezipata ni kuwa katika mji wa kaskazini magharibi wa Bamenda siku ya Jumanne, tunaambiwa seneta wa upande wa upinzani alipigwa risasi na kufariki dunia, na hii leo katika mji wa Buea kumesikika milio ya risasi na kuna hofio kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamefariki dunia. Lakini katika habari hizo za mtafaruku wa kisiasa, tutakapopata taarifa zaidi tutawaletea. Na tuzungumzie sasa mambo ya kandanda. Kesho kundi A kutawaka moto kweli hapa Yaounde, ambapo Cameroon watashuka kucheza na Ethiopia katika mchezo wao wa pili. Cameroon wamesema wamedhamiria sana kuhakikisha kwamba wanapata ushindi, wachukue pointi zote tatu, na wakishinda, kusema kweli, wakipata pointi 6 watakuwa wamejihakikishia kusonga mbele. Lakini Ethiopia na wenyewe wamesema kwamba hawajaja hapa kushangaa, na utakumbuka kuwa Zura, Ethiopia ni miongoni mwa mataifa waasisi wa kombe la mataifa ya Afrika na wao walichukua ushindi kwa mara ya kwanza kabisa. Mechi nyingine kama ulivyosema, Cape Verde watakuwa wanacheza na Burkina Faso. Habari mbaya kwa Burkina Faso kwa sababu Burkina Faso hawatakuwa na nahodha wao Bertrand Traore ambaye amekutwa na virusi vya corona pamoja na wachezaji wengine watatu. Kwa hiyo Isufu Dayo yule beki wa kati Wa Burkina Faso ndio amepewa mikoba ya kuwa nahodha katika mchezo huo wa kesho. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Burkina Faso wanahitaji kushinda huo mchezo. Cape Verde na wenyewe wakishinda, kwa hiyo ina maana Cameroon na Cape Verde watasonga mbele kwa sababu Cape Verde walishinda mchezo wa Ethiopia. Lakini soka watu wanasema mpira unadunda. Kama kesho Burkina Faso wakashinda na Ethiopia wakashinda, basi kundi A tunakuwa ndo tunaanza upya kabisa. Kwa hiyo tunaweza kupata picha mbili tofauti kabisa hiyo kesho baada ya dakika 90.
Naam. Salim, tukiangalia upande wa viwango, haya mashindano yameonyesha maajabu yoyote?
Mpaka sasa hivi kusema kweli, ukitizama mchezo pengine wa Nigeria wa jana na Misri ndio kidogo tuliona soka likitandazwa, lakini kama tulivyosema tangu mwanzo michuano hii hatujaona mechi ambayo tumeshuhudia zaidi ya goli moja. Ni mechi ya ufunguzi ambayo Cameroon wenyeji walipata penati mbili, lakini mechi zote zilizosalia ama ni sare ya isiyokuwa na magoli au ushindi wa goli moja. Kwa hiyo bado nadhani tutakapovuka ile, tutakapotoka raundi ya makundi pengine watu watatoa makucha yao, lakini kwa sasa nadhani watu wanategeana na hatujaona soka la kuvutia. Hata Cameroon wenyewe wanajua kwamba hawakucheza soka la kuvutia pamoja na kuwa walipata ushindi dhidi ya Burkina Faso katika mechi ya kwanza.
Tukiangalia wababe wa soka wa Afrika Kaskazini wanaonekana kuzidiwa na wenzao wa Magharibi safari hii, wanakwama wapi?
Nadhani ni mapema sana sasa hivi. Najua Algeria jana walilazimishwa sare na Sierra Leone ambao wanacheza michuano hii kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 25. Lakini hata Senegal wenyewe ukitizama goli lao la dakika ya 96 la mkwaju wa penati, unaona kabisa kwamba kuna timu ambazo unaweza kusema ndogo zimekuja na zimepania kweli kweli, na pengine hizi timu kubwa zinadhani kwamba ubabe wa kwenye karatasi wanaweza kuendeleza moja kwa moja uwanjani, lakini hali si hivyo. Kwa hiyo nadhani sura kamili ya hizi nchi hasa za kaskazini ambazo tunaziita pia ni nchi za Kiarabu, nchi za magharibi na nchi za kwetu huku za Afrika Mashariki, unaweza kusema ingawa hatuna za Afrika Mashariki zile za moyoni kabisa, lakini tunaweza kujipendekeza kwa Ethiopia, tunaweza kujipendekeza kwa Komoro au kwa Malawi na Sudan, tukasema kwamba hizi nchi za eneo hili la upande wa pili wa Afrika na zenyewe zinaweza zikafanya jambo lolote.
Shukran sana. Ni Salim Kikeke huyo ambaye yuko Yaounde nchini Cameroon. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na mlipuko wa bomu uliotokea Somalia na kuua watu zaidi ya 8. Pia kuna makala za michezo, picha na video na matangazo yetu ya Dira ya Dunia televisheni. Na basi vile vile habari kuu usiku huu, mlipuko wa mabomu katika mji wa Mogadishu, Somalia. Takriban watu 9 wameuawa huku Al-Shabaab likikiri kuhusika na shambulio hilo. Na vile vile waziri mkuu wa hapo Uingereza Boris Johnson aliomba radhi bunge kwa kushiriki sherehe iliyofanyika nyumbani kwake wakati nchi ilipokuwa kwenye masharti makali ya virusi vya korona. Hata hivyo ametaka kujiuzulu. Na kwa kifupi tu, Nigeria vile vile serikali imelaumiwa kwa sera kupunguza kuagiza bidhaa nje ya nchi kwa matumaini ya kuhimiza uzalishaji wa bidhaa ndani ya nchi. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada, usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Zuhura Yunus na watakieni nyote mlale unono.